Naam, kwa kawaida baada ya kupokea matibabu kama mgonjwa yeyote yule huwa nadra sana kwa wengi kutaka tena kujikuta hospitalini. Ila kwa mwanamke mmoja kutoka kaunti ya Bomet, upasuaji wa moyo wa miaka 15 iliyopita uliamsha hamu ya kutaka pia kusaidia wagonjwa wengine kama yeye, jambo ambalo lilimsukuma kusomea uuguzi. Na sasa yeye ni miongoni mwa wauguzi ambao wanahudumia wagonjwa wa moyo katika hospitali ambapo alipokea nafasi nyingine tena ya maisha baada ya kufanyia upasuaji wa moyo angalau mara mbili. Hii hapa taarifa hiyo na Gloria Milimu.
Katika hospitali ya AGC Tenwek, kaunti ya Bomet, muuguzi mmoja anaendelea kutoa huduma ya kipekee kwa wagonjwa wa maradhi ya moyo. Huduma anazozitoa zikichochewa na hali yake ya afya ya hapo awali ambayo kwa kipindi fulani ilimlazimu kuwa mojawapo ya wagonjwa waliofika katika hospitali hiyo hiyo kupokea huduma za matibabu kwa matatizo ya moyo. Ila sasa miaka 15 baadaye, yeye ni nguzo kuu ya wagonjwa wanaougua matatizo hayo.
To those patients that are scared of surgery, I'm there to give them hope, to tell them that having a heart condition is not the end of you.
Tatizo la moyo alilokuwa nalo lilidhihirika akiwa na miaka 9, huku ugumu wa kupumua ukiwa mojawapo ya dalili kuu ambazo ziliashiria kuwepo kwa tatizo kwa moyo wake.
That condition, it had advanced until it affected my valve, that is mitral valve, and they said it needed a replacement.
Kando na kuwapa motisha wagonjwa wa moyo hospitalini humo, yeye pia huhusika kwenye hafla za mbio za kuchangia wagonjwa pesa za kugharamia upasuaji wa moyo katika hospitali hiyo.
Every year we spend about 50 million towards paying the bills of patients who are very needy and yet they may not afford the bills of treatment. We came up with this initiative to raise funds and build these kiddies.
Takwimu zinaonyesha kwamba mtu mmoja kati ya wanne huugua maradhi ya moyo nchini. Hali kadhalika, takwimu za shirika la CDC zinaonyesha kwamba mtu mmoja hufariki kila sekunde 34 kutokana na ugonjwa wa moyo. Vilevile, maradhi ya moyo yanaweza changiwa na ugonjwa wa kisukari, kuwa na uzani usiofaa, kutokula vyakula vinavyofaa, kutofanya mazoezi na vilevile kubugia pombe kupindukia. Gloria Milimu, KTN.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo utaniruhusu nipate angalau tama la maji, la nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Endelea kuitazama KTN.